Jamila Ibrahim, ni mkazi wa Geita. Huku nilikuja kikazi. Nimekaa baadaye nikawa nimemleta mdogo wangu kufanya kazi za ndani. Anaitwa Makiwa Ibrahim. Nimemleta kikazi na mimi nikawa naendelea na kazi zangu. Jana majira ya saa 9 mchana nikiwa kazini nikapigiwa simu na bosi wake wa kiume ambao ni baba wa Singida. Kaniambia naomba uende nyumbani pale kuna tatizo limetokea. Nikamuuliza tatizo gani, nikasema wewe nenda sasa hivi usipande gari, panda pikipiki. Nikawa nimechukua pikipiki mpaka pale. Nikakuta watu wengi wakawa wanachungulia dirishani. Ikabidi na mimi nijipenyeze mpaka dirishani. Nilipofungua ndo nikakuta na mwili wa mdogo wangu kwa unatoka damu. Ana miaka 19 huko kama ana miezi mitano minne. Yaani mpaka sasa hivi napigia ndugu bado hawataki. Wanataka mwili usafirishwe. Wanataka mwili usafirishwe. Na wanayesema asafirishe pia naye ana tatizo. Napigia ndugu nikamwambia tatizo lililopo. Wakalipokea. Wakauliza taratibu na kuaje. Nikamwambia hapa kama nikusafirisha itabidi mjichange nauli. Maana kutoka hapa mpaka Geita ni nauli kubwa. Wakasema itabidi asimamie bosi wake, sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa mpaka sasa hivi wameniachia mimi.
Bahati, naishi Dodoma St. John. Tatizo hili tumelipokea kwa masikitiko sana. Kwa kweli inaumiza changamoto tulizonazo hapa Dodoma mkoani. Maana matukio ni mengi, kila siku yanatokea, yanajitokeza. Tulikuwa tunaomba serikali itusaidie. Mfano kama tukio hili la jana, watoto wawili wamechomwa moto, mfanyakazi mmoja ambaye ni binti tu amechinjwa, mama amepigwa, amezirai. Kwa kweli tumeachiwa mtoto wa chekechea ni mdogo sana ambaye ninaye sasa nyumbani na anaendelea vizuri, namshukuru Mungu. Binti huyu ambaye ni wakazi, ndugu kama ndugu, wamepata taarifa, lakini wanasema kwamba wenyewe hawawezi kushirika na chochote. Ndugu yake aliyoko huko ambaye ni mdogo wake wamemziria. Sasa kweli kutoka hapa mpaka huko Mwanza, kweli unapomziria mtu inakuwa kama tukio limetengenezwa, wakati hii ni bahati mbaya. Ni kama vile unasafiri, msafiri unaweza ukapata ajali. Hili hakuna aliyokuwa analitegemea kwa kweli. Unapokuwa wamemzilia huyu, sasa atafanya nini? Tulikuwa tunaomba uongozi kama serikali, hata na polisi tutaomba tuishirikishe ili washirikiane na polisi ya kule, tuweze kupata mawasiliano na hao ndugu, tujue tunafanya nini kuhusiana na haya mazishi za huyu mtoto, maana ameumia, kila mtu ameumia kwa kweli. Sasa hakukuwa na wakati wa raha, tulikuwa pamoja, basi na matatizo yanapofikia hivi tuwe pamoja. Asante, sina la zaidi.
Sababu za kuzira wanasema ni nini?
Sababu za kuzira mpaka sasa hatujazijua. Yani hiyo ni sitofahamu, kwa sababu wao ndio wana majibu. Mtoto yuko vizuri, tumemchukua, hana shida, ila ameishi katika mazingira magumu, ni mdogo, maana tukio lilitokea usiku, kutwa nzima ameshinda pale akiwa amefungiwa mlango mpaka muda wa saa 10 ndio taarifa zinapopatikana. Tuliongea naye akasema ni njaa tu inaniuma. Basi kwa kweli yuko vizuri, nimemwacha amekunywa chai, saizi amechangamka, hana shida. Tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Haulizii ndugu zake, mama, dada zake.
Anauliza, hawezi kuacha kuuliza. Na jana wakati tuko kwenye defender alisema naomba mamangu apone, hao waliomchinja dada Mungu awalaani. Aliongea hivyo.
Kwa jina anaitwa Mohamed Mafula, ndo mzazi wa Fatuma Mohamed. Taarifa hizi nilizipata jana majira ya saa 4 usiku. Nilipigiwa simu na mama yake mkubwa akiniuliza una taarifa zozote kuhusu Fatuma, maana alikuwa akiishi naye huyo Fatuma, ilisemekana kapigwa mapanga. Sasa nini kimetokea, imekuwaje? Nikamwambia mimi sina taarifa zozote. Na sasa mimi nikaanza jitihada za kutafuta namba za wale kule Fatuma alipokuwepo. Lakini mwisho wa siku nilipata namba moja ya jirani wa pale pale, akaniambia kweli tukio limetokea na watu wamekatwa mapanga, ila haijulikani kama wamekufa au wazima, kwa sababu gari imechukua miili imeondoka nayo. Basi mimi nikaja monchwari jana usiku, nikakuta kweli Pale mapokezi wakaniambia maiti tumepokea. Kwanza kabisa tumepokea watu watatu. Mimi nikajua ni wamepokea wagonjwa, kumbe wamepokea maiti. Nikauliza wako wodi gani? Akasema hapana, sio wodi, wako monchwari, kwa maana wamefariki. Sikuwa na cha kufanya. Nikarudi mpaka kwa mzee wetu nikamueleza, akasema tukalale, tulaleni, tusubiri asubuhi paamke, tujue tunaanzia wapi. Na ndio leo pamekucha, tukaanzia hapa monchwari, tukaambiwa twende Central, tukaenda polisi, tukapewa karatasi na polisi naye tukaja tukarudi nayo hapa, na mpaka sasa tunasubiri mwili wa marehemu. Nadhani ni hayo tu.
Uhusiano na ile familia kwa wewe ukoje? Kwa sababu tunajua mtoto alikuwa mgeni pale.
Uhusiano wa ile familia ni kama family friend, kwa sababu kabla ya kuhamia Nala tulikuwa tunakaa nao wote maili mbili. Na hata mwanangu wakati ameingia form 3 mpaka kwenda form 4 alikuwa akikaa kwa huyo mama, kwa sababu naye yuko ni mwalimu. Baada ya kuona maendeleo ya mwanangu sio mazuri, akaniomba akasema kama mtoto atakuwa anacheza sana, naomba mimi nikae naye. Alikaa naye mwaka mzima. Kwa hiyo ni family friend na ni mtu ambaye namjua, sio kunihadisia juu juu, na wajua si chini ya miaka mitatu minne mpaka mitano. Na huko kwenda Nala alienda Jumamosi kwa ajili ya graduation ya mtoto ambaye ni marehemu tena. Wakaenda kwa ajili ya graduation. Ilitegemea kwamba angerudi Jumapili. Jumapili hakurudi, akasema nitarudi, lakini hakurudi. Basi baada hapo tukapata taarifa zozote nini kiliendelea. Alafu pia swala sio msiba, swala mazingira ya msiba. Ukiuguzwa unafahamu msiba wake ukoje? Akagongwa na gari unafahamu msiba wake ukoje? Lakini msiba kama huu unataka niuzungumziaje? Mapanga, moto, sijui nini. Hata kama ulikuwa mzazi sijui kama ungeongea nini. Ni kweli matukio haya na yanayofanana na haya ni mengi, na serikali ipo, polisi wapo. Alafu zaidi imekuwa Dodoma tu, Dodoma tu, Dodoma tu. Alafu anga ni hiyo, Nala, nini huku Mkonze ni maeneo hayo. Lakini sijui labda polisi wanafanya kazi zao, nisiongee hilo, lakini hatujaona chochote ambacho mimi kaniuliza nikasema kimefanywa kazi. Naongea kwa uchungu wa mwanangu. Juzi sijui nani alifanya nini akabaka sijui mtoto miezi mingapi, hatujui nini kiliendelea. Juzi tena mtoto mwingine kachinjwa, sijui hatujui nini kimeendelea. Dodoma hiyo hiyo, maeneo ni hayo hayo. Kwa hiyo sina cha kusema juu ya serikali, mimi namwachia Mungu. Kwa sababu nikisema naweza kuidadisi serikali, kesho ndio niko lock up. Ndio serikali yetu ya Tanzania jinsi ilivyo. Nikiongea hapa kesho namkia lock up. Kwa hiyo mimi nitabaki nalo mimi na Mungu ndo atakayemkabidhi.